Hapo sasa cha kuchukua Azizi ni kwamba kwanza gharama sio kubwa kwa sehemu kubwa, lakini pia bima wanapokea, watu wanatibiwa.
Kabisa. Aha. Mm. Mhm.
Tatu, kama mgonjwa amefuata taratibu zote za rufaa lakini hana uwezo, ile ni hospitali pale, ni hospitali ya umma, ni ya serikali, kuna utaratibu wa kufuata ili atibiwe, ambapo kwenda ustawi wa jamii kule kuna namna sasa, maana ni serikali kwa serikali vitawasiliana ili mgonjwa apate nini, huduma.
Mhm. Mm. Kabisa. Matibabu
Kwa hiyo notion mkurugenzi anayoweka ya kwanza ni kwamba si gharama kama wengi wanafikiri, lakini pia vifaa vipo hapo.
ambavyo watu wengi wanadhani ya kutosha. Mkurugenzi, tuelekea kwenye wiki ambayo tutaenda kuadhimisha siku hii ya kuelekea siku ya moyo duniani, lakini natamani kufahamu pengine kuwepo kwa wingi wa maradhi haya ya moyo, lifestyle inasababisha pia?
Ndio, kwa kweli lifestyle au inasaidia sana kwenye magonjwa ya moyo. Asilimia zaidi ya 70 ya magonjwa tunaoona hasa wengi wanakuwa ni watu wazima na wengi wanatokana na matatizo au mtindo wa maisha. Na ni vitu gani basi vinachangia sana? Moja ni kutokuwa na tabia ya kutofanya mazoezi, na hii inatutokea sana hasa kwetu. Watu siku hizi wanapenda kutumia magari sana, eh? Anatoka hapa na hapa, hatembei, afanyi mazoezi. Kwa hiyo unapokuwa ufanye mazoezi unakuwa unaleta ile hali ya kuweza kupata haya magonjwa ya moyo. Lakini uvutaji wa sigara uliokithiri, mtu anavuta sigara nyingi sana, hiyo nayo inachangia sana magonjwa ya moyo. Unene uliokithiri ambao unachangiwa na mambo mengi, kula vitu vyenye sukari sana, wanga mwingi sana, alafu ufanye mazoezi, unakula alafu ufanye mazoezi, labda umekula muda umechelewa sana usiku saa 3 kama sio tunafahamu, tunatoka saa nyingine late saa 3 saa 4, unakula chakula kingi sana alafu uende kufanya mazoezi. Lakini kama ungekuwa unakula mapema na unakula kiasi kidogo, wanga kidogo, protein kidogo, vitamini, matunda, basi unaweza usipate haya magonjwa. Lakini vile vile unywaji wa pombe uliokithiri vile vile nao huo nao huchangia kupata magonjwa ya moyo. Kuna matatizo ya misuli ya moyo unaweza kuyapata kwa kunywa pombe iliyokithiri. Pombe kidogo haina tatizo, lakini ikizidi sasa kile kiwango inaweza ikaletea watu wakapata matatizo ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, lakini vile vile kuna magonjwa mfano haya ya kisukari. Kama umepata kisukari na hakitibiwi vizuri, kinachangia baadaye na wewe uweze kupata haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hasa magonjwa ya moyo unayoyapata ni ya mshtuko ghafla, tunaita heart attack, unasikia tu kifua, maumivu makali, kuchoka sana, unapata hiyo, then unaweza hata kupoteza maisha ghafla. Lakini kupata shinikizo la damu, hivi vyote vinaweza vikasababisha ukapata. Kwa hiyo lifestyle inasaidia sana kwenye mambo hayo, na niombe wananchi wajitoe. Naona nafahamu hata upande wenu wa Clouds na kikundi chenu kile cha kufanya jogging, na ile siku ya tarehe 29 tunawakaribisha sana, tutakuwa na matembezi pale kuelekea pale Kawe, ili kuhamasisha jamii watu waanze kufanya. Lakini nafurahi sana kwa Dar es Salaam watu wameanza kujitokeza sana kufanya mazoezi, na hii itatupunguzia magonjwa ya moyo.